Mambo vipi popote ulipo, ni siku nyingine tena, najua uko na afya njema, ni mzima kabisa, hata sisi hapa tuko vizuri kabisa. Na leo niko na mgeni mwingine ambaye kwa muda mrefu na kama mwaka hivi nimekuwa nikimtafuta njoo tuzungumze, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana. Mwisho wa siku Mungu amesaidia, tumekutana tena na amekuja hapa kunitembelea na kuna mengi sana ya kuzungumza naye.
Yes. Yeah.
Ni mtumishi, mwimbaji wa gospel, yuko na nyimbo kadhaa, ni mfanyabiashara vile vile. Kwa hiyo kuna mengi sana kuzungumza naye, ni mchumba wa mtu vile vile. Kwa hiyo kubwa, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho kuweza kusikiliza haya. Naamini pia utafurahi kumsikiliza, utafurahi kumuona. Baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Ni Esco na right now niko na Pinela.
Pinela.
Karibu sana.
Asante sana.
Hali ya hewa leo kidogo imekuwa sio rafiki, mvua za hapa na pale.
Yeah, kweli kabisa.
Imekuathiri vipi kwenye kazi hasa?
Actually, sio sana. Haijaniathiri kitu.
Okay, maana kuanzia asubuhi ni mvua mwanzo mwisho.
Yeah. Yeah, ni mvua mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Kwa kuanza kwanza nikupongeze kwa huduma, kazi nzuri sana.
Asante sana, asante.
Mimi ni mmoja kati ya mashabiki wa nyimbo zako.
Wow, thank you. God bless you.
Ya ile ya kwanza hakuna Mungu kama wewe, ukaja ukaachia umenizunguka, umeona.
Kama wewe na umenizunguka.
Na sababu ya kutafuta kipindi kile ni kuhusu hakuna Mungu, kwa sababu ilikuwa bado hujaachia umenizunguka.
Kama yeah.
Ya, kwa hiyo nikasema nikutafute, sema kidogo ratiba ziliingiliana.
Mm.
So far huduma inasemaje?
Ah, tunapambana hivyo hivyo.
Au sio?
It is not easy, la tunapambana.
Okay.
Yeah, tunapambana.
Umeachia nyimbo mbili ambazo nazifahamu mimi.
Yes.
Ya, na nataka nifahamu huduma hii umeanza lini, kwa sababu hata nikiangalia idadi ya nyimbo sio nyingi sana.
Hakuna Okay, huduma ya kuimba ama utumishi sijafikisha bado hata mwaka bado.
Ya uimbaji. Uimbaji. Yaani utumishi. Okay.
Yeah.
Hivi utumishi na hebu niweke sawa hapo, uimbaji, utumishi, hiyo ikoje?
Uimbaji na utumishi. Okay, nini? Uimbaji na utumishi ni vitu viwili ni tofauti.
Okay.
Utumishi ni wito
Okay.
mimi navyojua. Okay. Uimbaji ni kama vile tu yani unajiimbia, unaweza kuwa na ni bongo flavor, yani hivyo, yeah.
Okay. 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 Sawa sawa. Sawa. Na nilikuwa nakufuatilia sana. Kuna watu walikuwa wanakuja kwako wakiwa na shida, una ile unawahudumia kwamba
No, yeah, like I'm praying for them and so on and so yeah.
okay. Na wamekuwa wanapata
Feedbacks wanafunguliwa.
wanafunguliwa. Okay.
Nina grupu la maombi, so kuwa nini, kuna time ambayo naombeaga watu, yani hivyo.
Okay. Sawa. Na nataka nijue Pinela, asili yako ni wapi?
Okay, mimi babangu ni Mpare,
Okay.
my mama ndo ni Muitaliano.
Okay. Kwa hiyo niko na chotara hapa.
So yeah, mi ni chotara wa Kipare Kitaliano.
Okay. Mzungu wewe.
Mi sio mzungu, mi mbongo.
Lakini ukija kibiolojia una genes za kizungu.
Yeah, kibiolojia ya niko hivyo. Yeah.
Nilikuwa napitia mzungu mzungu na kweli hata nikiangalia macho naona nikiangalia macho pia naona ya, kuna uzungu ndani yake.
Kweli?
Yeah.
Wow, thank you.
Yeah. Kwa hiyo safi sana.
Thank you.
Umeshaenda kwa upande wa mama kuwatembelea?
Not yet. Yeah.
Okay, sawa, wewe ni mzalendo, maana ngo mwingine hapa watu wangetukimbia, nikashangaa mtu ameenda huko Italy alafu tupo na ni moja kwa moja hiyo, au sio?
Yeah, yani mi ni mzalendo 100%. Hamna, hamna.
Na familia mko wangapi?
Sisi tumezaliwa wawili tu.
Okay.
Mimi na mdogo wangu wa kiume tu.
Okay. Wewe ndio wa kwanza.
Yani mimi ndo wa kwanza.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay. Na maisha kwa ujumla ya ni hapa hapa Dar au Upareni?
Ni hapa.
Namaanisha kusoma na vitu kama hivyo.
Ni hapa hapa Dar.
Okay.
Hapa hapa nimekulia hapa hapa Dar.
Sawa sawa. Okay. Nataka nielewe kitu kimoja, lakini pia nilikuwa nafuatilia, naona uko na biashara zako. Hiyo ni mwaka jana nimeona uko na sabuni.
Yeah. Nina products zinaitwa Pinela Products, ni cream na sabuni.
Okay.
Yeah.
Aha. Ambazo mtu anaweza akapata hapa Dar tu au ziko mikoa yote?
Yeah. Around the world. Tuna deliver.
Okay.
Yeah.
Na matokeo chanya yakoje kwenye biashara hasa?
Mazuri
Watumiaji, biashara inaenda, faida unapata, maana kwenye biashara lazima tuone faida ili uweze kuendelea na biashara.
sana sana. Lazima nipate, yani nashindaje kupata faida kwenye biashara?
Kwa niko na boss lady hapa.
Ah,
Nakwambia unajua huduma ikiwa na biashara inakuwa nzuri zaidi.
Mungu anasaidia hivyo hivyo. Ya kweli.
Unaona eh? Kwa sababu hata zile stress za kukosa hela unakuwa hauna, kwa hata ukiwa unahubiri neno inakuwa inakwenda vizuri.
Yeah. Hauna. Yes.
Si ndio? Yeah.
Kweli.
Sawa. Kwa nini umekuwa na umetoa nyimbo chache? Una nyimbo mbili mpaka sasa, labda pengine angependa ambazo
Nina nyimbo mbili mpaka sasa, kwa sababu hapa katikati natoa EP ya nyimbo 5.
Okay.
So EP nini, kuna vitu ambavyo nini haviko sawa, so naachia hivi karibuni, yani
Okay. Karibuni. Okay. Kwa hiyo bado tupo kwenye maandalizi ya kuandaa nyimbo za kutosha.
nyimbo. Yeah. Yeah.
Maana naamini kuna watu ambao ni wanapenda huduma yako, wanapenda kusikia sauti yako.
Asante.
Kwa hiyo mtu anatamani kuona Pinela akitoa nyimbo nyingi zaidi.
Asante.
Kwa hiyo ukija na EP itakuwa ni chakula kizuri kwao.
Yeah. Kweli, yani kweli kabisa.
Binafsi nasubiria kwa hamu, ni shabiki yako.
Asante. Thank you so much.
Kwa hiyo ukimya mwingi ilikuwa pia ni maandalizi hayo ya EP.
Yes, yes, yes. EP.
Okay. Na utatoa kwa mtindo gani? Utaanza kila nyimbo itakuwa na video yake au utaanza na audio kwanza baadaye ndio zitakuja video?
No. Audio na tu nini videos.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa, kama kawaida napiga story na Pinela kama nilivyokuambia ni mwimbaji wa gospel, fanya biashara na kuna mengi pia anawafanya, lakini pia jingine anahudumu pale kwa Brother Masanja.
Yeah, Masanja Mkandamiza.
Phil
Feel Free Church.
Church.
Yeah.
Umeanza kusali lini pale?
This year
Okay.
nina sijafikisha bado nini mwaka.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na before hapo ulikuwa unasali wapi?
Kwa Nkone.
Okay. So nini pengine kilipelekea labda ukaenda kuwa unasali pale?
Mama yangu ndiye alinikabidhisha kwa Masanja.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa sababu naye nini pia ni nabii.
Okay. Mama eh?
So, yes.
Okay.
So, yeye ndo alinitoa kule akanipeleka kwa Masanja.
Okay.
Yeah.
Mama yuko Bongo.
Yuko Bongo.
Na nilifikiria labda pengine yupo nje.
Hapana, yuko Bongo.
Okay. Na baba pia yupo uko wote?
Amefariki, baba kafariki.
Okay, pole sana.
Asante, thank you.
Okay. Na ninapenda kwa sababu kwa mfano nikiwa napitia kwenye page ya Masanja naona Jumapili ile akiwa na post huko na hudumu ya, na vitu kama hivyo.
Kwenye page, yeah. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na wamekuwa na huduma nzuri sana.
Thank you, asante. Sana, sana.
Okay. Katika huduma pia hapo ni Jumapili moja kama wiki 3 au 2 zimepita, ulikuwa na hudumu na nani Mwaipaja?
Mwaipaja.
Yeah, ulikuwa na hudumu pale na yes, yeah.
Feel Free Church. Yes.
Kuna picha akaposti Masanja akiwa na akisema akiwa na amesifia huduma yenu wewe na Mwaipaja.
Ziliruka. Yes.
So picha ile baadaye ikaja ikaleta picha nyingine tena, ikaenda viral kwamba inakuwaje, wengi wakawa wanakujaji au ulivyovaa, pengine limechonga maumbile na vitu kama hivyo, unaona eh?
Ikaenda viral. Inakuwaje huyu? Kwa nini anavaa hivi? Nguo fupi. Yeah.
Watu wengine wakawa wanasema wanatamani kuja kusali pale kwenye kanisa lile, umeona?
Ila nguo ambayo ni amevaa dada Mwaipaja na mimi ni vile vile.
Yani ngoma za of course zime tight, yeah.
Yeah, ni vile vile.
Unafikiri yeah.
Tatizo tu nini maumbile.
Kwanza nataka nijue ulitegemea pengine ingekuwa na mapokeo hayo?
Yeah. Hapana. Sijawahi kufikiria hicho kitu kwanza.
Okay.
Yeah.
Na baada sasa ya kuwa imekuja tofauti, watu wanazungumza, bwana, kwa nini unavaa nguo fupi, nguo zimebana, angalia na maumbile yako ungevaa pengine bwanga, nguo pana, au sio?
Nilivavalia bwanga.
Ulipokeaje ile kwako ulipokeaje?
Yeah. Haikuniumiza, ila kuna baadhi nini ya comment zilinijenga.
Okay.
Afu nini, yani kuna baadhi ya comment as siku nini siku yeah.
Mkupenda. Na umekuwa ni mtu ambaye pengine mtu akija kucomment kwenye post yako zimekuwa zinakuchukua sana zile comment za watu.
Yeah.
Umekuwa una wajibu watu mara kwa mara. Ni kwa kiasi gani zinakuumiza comment zao, hasa zile negative?
Siku hizi sijibu. Siku hizi sijibu comment ya mtu yoyote.
Okay.
Yeah, sijibu siku hizi. Sijawahi nini kuniumiza nikakaa chini niseme yani kwa nini huyu ananiambia hivi, mimi sio mtumishi wa Mungu, yani why? Hapana.
Okay. Na baada ya kuwa sasa watu wanaanza kuzungumza tofauti kuhusu picha yako ambayo na ili trend sana, ulifikiria baada ya ile labda Jumapili ijayo uvae nguo nyingine pengine bwanga kubwa ili
Haijawahi kuniumiza. Yes, 100%. Nilivaa na shepu bado ikaonekana pale pale kuwaonyesha kwamba ili jamani ndio ni umbile langu, hivi ndio nilivyoumbwa.
Okay.
Yeah.
Na baba yako wa kiroho Masanja, baada ya kuwa yale yanazungumzwa sana, alikwambia nini pengine labda kwa simu au alikuita mkaongea, yeye alisemaje?
Masanja. Aliniambia to be strong and try nini kufanya unavyotaka alafu ili tuone.
Okay.
Haya, nikavaa ni vile vile, yani akijabadilika tu kitu.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati ilikuwa ni ngumu sana watu kumuelewa mtu kama Gozbert, mtu kama Joel, ni vile ambavyo wanavaa, wanavyonyoa, kwamba wanataka mtumishi wa Mungu uvae bwanga, uvae suti ya kung'aa, yani ya kumeremeta hivi ndio uonekane kweli wewe tai kubwa nene, ndio uonekane ni mtumishi hasa kwenye huduma.
Yeah. Meta.
Ni kwa kiasi gani pengine muonekano wako unafanya watu wanakuwa hawakuamini hasa kwenye huduma yako?
Sana. Yani muonekano wangu siku zote ndio ambao unaniangusha gani kwenye huduma. Exactly. Mimi napenda nini fashion sana. Na nimesomea nini fashion.
Okay.
So nikivaa hivyo au automatically walokole na walimwengu wanajua huyu sio.
Sio wetu.
Yani huyu sio wetu.
Sio wetu.
Yeah.
Okay.
And I don't, can I speak English?
Hamna shida.
Siaminigi if matendo na mavazi
Kama viko sawa.
yana ushirikiano.
Okay.
Yeah.
Ni tofauti kwa hiyo.
Yani ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ishawahi kukuumiza ikakufanya urudi nyuma kwenye huduma? Kwa nini watu hawaniamini kwenye ambacho nakifanya?
Never. Haijawahi. Ndio kwanza imenifanya niwe focused, and 2 weeks from now nina nyimbo ambayo inakuja.
Okay. Okay.
So ndo kwanza wamenitia nini?
Kama vile wanasema wamempiga chura teke.
Exactly.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nakuwa napitia maoni, nakuwa naona sana. Kuna mwingine unajua ni ngumu sana kuweza kuvumilia, eh?
Yeah.
Kuona anashambuliwa sana, unaona hivi bwana, wewe bwana, huyu hivi na hivi, kwa hiyo.
Yani mimi kwangu sio ngumu, hicho kitu hakinisumbui kabisa. Hata nitukanweje hakinisumbui.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi ukienda kanisani unawapigia mabwanga tu sasa.
Sasa hivi mimi napiga tu mabwanga, yani mabwanga sio yani mabwanga kweli.
Yeah.
Anaonyesha hata mguu.
Na nataka nijue siku ambayo ile siku ambayo ulivaa ile nguo pale kanisani wao walikuwa wanakutazama, kuna ambao walishtuka?
Yeah. Yeah, like kumbe huyu Ndo umbo lake.
Walikuwa hawajui before.
Basi tu yani.
Je, pale kanisani kuna ambaye alikuja na yeye akaongea labda usivaa hivyo bwana, pengine unatoa watu kwenye, kuna mwingine anasemaje ni dhambi kumtoa mtu kwenye uwepo. Mwingine akiangalia labda anaweza
Yani pale kanisani hakuna.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa. Bwana, nipo na napiga kidogo story na Pinela, kuna mengi sana pia kuongea naye kama unavyoona. Yeah, wengi walikuwa wanajiuliza huyu mbona mweupe sana? Ni vipi, ni mzungu au?
Mtumishi gani?
Lakini ndio hivyo, amechanganya chotara na damu ya Kifaransa na Kipare.
Ni Mpare.
Yeah, sasa kwa hiyo niko na nusu mzungu nusu Mpare.
Yeah. Nusu Mpare.
Sawa, tutakuja huko Ufaransa kutembelea kwa upande wa mama.
Asante, karibu. Karibuni sana.
Ete.
Yeah.
Sawa. Na sasa hivi tunafahamu kwamba ni mchumba wa mtu. Ya, umevalishwa pete ya uchumba na brother Coy mzungu ambaye yupo Cheka Tu, na ilikuwa ni story kubwa sana, wengi walipenda, wengi waliopongeza, kwa sababu before kuna watu walikuwa wanatamani kujua Pinela pengine yupo na nani, ameolewa, mchumba wake ni nani, unajua.
Niko na nani? Yeah.
Kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana.
Hongera sana kabla sijafika mbali zaidi.
Asante, thank you.
Okay, nataka nijue kitu kimoja. Wewe ni mtumishi. Naona mara nyingi makanisani unakuta mchumba labda unaweza kuonyeshwa bwana yule pale anakufaa, au yule pale ana hivyo, unakuta labda mlokole na mlokole mwenzake, mtu ambaye wa dini sana.
Yes. Anakufaa.
So tukimwangalia Coy yupo kwenye sanaa, yuko na wasanii, unajua hivyo anajichanganya.
Yeah.
Kwako wewe nini kilikusukuma kuona kabisa Coy anafaa kuwa wangu na pengine atanisaidia pia kwenye huduma na awe mume wangu?
Okay. Kwanza kabisa Coy alikuwa na rafiki yangu siku nyingi sana since shule.
Okay.
So na Coy, if nini people doesn't know about this, ni church boy 100%.
Okay. Na nimemfuatilia sana.
Ni church boy vibaya mno.
Yeah. Okay.
Ila sasa kazi anazozifanya zina mtafsiri nini?
Tofauti.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hicho ni kigezo kwanza ambacho kimefanya kikushawishi.
Yeah, like, yeah. Sana.
Maana unajua mara nyingi waimbaji hasa wa gospel vijana wanaogopa sana kwenda kumchumbia.
Yeah. Kweli.
Lazima kweli ujipange.
Kwa nini? Kwa nini?
Lazima ujipange.
Kwa nini?
Ukienda
Kwani sisi tukoje?
unajua vijana wengi sana mambo mengi. Alafu nyinyi mpo katika njia ambayo imenyooka.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeona? Kwa hiyo lazima ujipange.
Yeah, ni alijipanga sana.
Okay. Ilichukua muda, ilichukua vipi kukushawishi hadi ukasema Coy anafaa awe mchumba wangu?
Kwanza Coy na ameni surprise. Kuhusu pete mimi sikujua chochote kile.
Okay.
Sikujua chochote chochote kile. So halivyo nini propose, nikasema okay, wow, he has now nini grown up sasa. Ameshakuwa. Mimi na Coy tulikuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 6.
Okay.
Yeah, 6.
Kimya kimya ile. Watu walikuwa hawajui.
Yeah, kimya kimya. Yaani hivyo.
Okay. Na hiyo pete kwa sababu kwa miaka 6 ni muda mrefu sana. Kwa nini katikati hapo ili tukio la pete alikutokea na ikawa juzi?
Sana. Hivi. Yaani,
Sababu ni muda mrefu sana, miaka 6. Kwa nini imechukua muda mrefu sana?
hilo swali sasa angefanya alijibu mwenyewe.
Angefaa au labda wewe, au wewe ulikuwa unasema au labda ulikuwa umpe,
Alijibu mwenyewe kwa nini haku No, tulipomaliza shule, kila mtu akawa na issue zake.
Okay.
Tukakutana tena. Alafu kila mtu tena akawa na issue.
Zake.
Okay.
Then hii miaka hii tulivyokutana sasa ndo tukawa so serious.
Okay. Na kipindi kila mtu yupo na shughuli zake, mlikuwa mnawasiliana kama kawaida?
Yeah, tunawasiliana.
Na ulikuwa unajipa kabisa imani kwamba kwa sababu naelewa kazi yako hii.
Best friends kabisa kabisa. Yeah.
Muda mwingi atakuwa labda usiku kwenye cheka tu, umeona atakuwa huku, vishawishi ni vingi, changamoto ni nyingi sana. Sijajua ulikuwa unamwamini vipi kwa sababu ulikuwa huko naye, na naelewa kwa mtu kama wewe ambaye ni mtumishi kuweza unajua
Mwanaume achungu jamani. Yeah.
Lakini ulikuwa una imani naye.
Nilikuwa namwachia Mungu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na nataka nijue sasa baada ya kuvalishana pete, mapokeo ya wengi yakoje? Tukiacha familia, watu wengine, kwa sababu naelewa wewe ni mtumishi, ni mwimbaji hasa wa gospel. Wengine wameipokeaje, wanaizungumziaje hii? Wengi wanakupongeza, kuna ambao wana wasiwasi juu ya uchumba wenu?
Wapo ambao ni wana wasiwasi. Wananiambia Pinela kweli, naambia hivyo ndio ishatokea, yani hivyo. Kuna ambao ni wana negative nini thoughts.
Yeah.
Alafu sasa kuna wale ambao wana positive. Mmependezana yani hivyo. Wazazi wali nikiongelea upande wangu, walini mind.
Maana mama nabii unajua.
I like utafanyaje hicho kitu nini public nini na nini.
Okay.
Nikasema mimi nilikuwa sijui chochote.
Okay.
And babangu wa kiroho Masanja aliwaka.
Yeah. Masanja. Okay.
Aliwaka
Baada ya ile siku.
ile ile siku. Ile ile siku akaniambia wewe, hizo sio taratibu za kanisa. Yaani hivyo. So nikakaa nao chini, nikaongea nao kuna hiki na hiki na hiki. So Koi nao yupo kwenye process za kwenda sasa nini kanisani, ndo tuvalishane official.
Ya ile kanisani sasa.
Ile ya official.
Okay.
Inaongelea official kabisa, yani I'm taken.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa hiyo sasa hivi baba wa kiroho Masanja, mama wamempitisha.
Yes.
Hakuna wasiwasi tena.
Yes, hakuna wasiwasi.
Amani ipo, si ndio?
Amani ipo.
Okay. Hawajasema bwana mbona kama vile na rasta zile bwana, hebu tunyoe.
Hamna, hawako hivyo.
Okay.
Hawako hivyo.
Kwako zile hazikupi shida? Kwa sababu unajua mimi naelewa makanisa mengi yanaweza kashangaa kuona kwa nini unaolewa na mtu kwanza anasuka.
Hapana. Akashangaa kwa nini anasuka.
Umeona hivyo, yani tu kule muuni tu. Kwa nini hakupi wasiwasi?
Kisiponipa mimi shida inatosha.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Hainipi shida na napenda.
Unapenda nini?
Tena natamani hata afuge minywele.
Muonekano wake. Okay.
Yeah.
Sawa. Sio maana mwingine anasema dhambi bwana.
Hapana, sio dhambi bwana.
Okay.
Sio dhambi.
Pinela amesema Koi ni mtu wa kanisa sana. Nakumbuka mwaka 2017 kwenye Cheka Tu alikuwa na tabia pia ya kuita waimbaji wa gospel kuja kuimba.
Mpaka leo. Yeah.
Alimuita jamaa mmoja anaitwa Suleiman Wilson kuja kuimba pale, ni mshindi wa Gospel Search.
Yeah.
Alimuita kaja akaimba. Nikasema kwa nini anapenda kuita watu wa gospel, kumbe ni mtu ambaye anapenda sana. Leo ndo nimeelewa kwa nini anapenda kuwaita waimbaji wa gospel kwenye Cheka Tu.
Yeah. Kweli kabisa.
Okay. Na basi unasema usimjaji mtu.
Don't judge a book by its cover. Yeah, it's true.
Okay. Kwa hiyo mipango ni harusi sasa ambayo baada ya pete official kanisani.
Yes.
Watu wanajiuliza
Mkiona tu nimevalishwa pap, mnioji tena kuhusu harusi.
Hiyo pap lini hiyo?
Hiyo pap hiyo. Ndo kwanza yani bado tupo kwenye process.
Okay.
Natakiwa naende kwa baba nikajitambulisha sasa, hey baba, mimi nataka nimuoe mwanako. Then Masanja sasa ndo atoe nini, go ahead.
Okay. Na masuala ya mahari nini kama kawaida hapo lazima yahusike.
Yahusike.
Najiuliza huyu Koi ataambiwa toe shilingi ngapi? Binti huyu kalelewa, amekuwa mkubwa, akasomeshwa.
Amna.
Binti wa watu mzuri.
Amejitunza kwa muda wote. Mtumishi. Unajua kwanza, unajua lazima uwe na wasiwasi, mke wangu mimi ni mtumishi.
Mtumishi, yeah.
Mapepo si nini kwa nyumba hakuna. Yaani ni upako mwanzo mwisho.
Yeah.
Hiyo mahari Coy si itakuwa kiasi gani ndugu yangu?
Nimejipanga. Nitajipanga vizuri.
Unaoa mzungu. Eh? Watu wana bahati sana.
Hata bahati.
Huyu Coy. Alafu unajua safi sana. Mimi nikupongeze sana bro, na mimi nafurahi na enjoy kwa sababu mimi ni surprise unajua.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye pia natamani kujua Pinela ameolewa, yupo na nani?
Yupo na nani?
Yeah, hivyo yeah.
Yeah, cause sijawahi kumpost mtu yoyote yule nini public.
Okay. Na kwa miaka 6 yote ukuwahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya Coy?
Yeah. Nishawahi. Hata na yeye pia nini alikuwaga na mtu.
Okay. Okay.
Then akashindwa na mimi nikashindwa, kwa hiyo tukarudiana hivyo.
Aha, nafikiri ile ilikuwa umbali umbali kidogo, lakini Mungu alishapanga.
Yeah. Yeah.
Mbawa lazima na lazima.
Yeah.
Kwa hiyo safi. Nataka nifahamu pia kitu kimoja. Niliona umeposti juzi. Kuna page ambazo wanauza dawa za kutengeneza maumbile, shape nini.
Yeah, madawa ya kutengeneza.
Wakaposti picha yako kwamba mtu akitaka shape kama ile, umeona, wawacheki na vitu kama hivyo. Nikaona umepost kwamba bana hii ni umbo langu, sijawahi kutumia.
Wanakera, wale watu wanakera sana basi tu.
Ilikuumiza kiasi gani?
Iliniumiza cause haikuwa nini mara ya kwanza,
Ni kawaida Okay.
ilikuwa ninajirudia. Yeah, so nikichekiwa naambia jamani hizo dawa zinafanya kazi. Naambia dawa zipi tena jamani, ni umbo langu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatumia picha zako kufanyia biashara.
Yani kufanyia biashara.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaamini pengine umbo lako sio halisi, umetengeneza.
100% wapo.
I see.
Wapo.
Na inapokuja ile wanasema kwamba ili umbo ni fake. Unapokeaje hizo? Inakuumiza kiasi gani?
Najisikia vibaya nani kama mwanadamu. I feel bad.
Okay.
I feel bad.
Na ni upande wa baba au mama ambao wana maumbile ambao unayo?
Baba. Baba. Wote wana mizigo.
Kwa hiyo mashangazi sio mchezo.
Sio tu mizigo, mpaka miguu.
Okay. Kwa hiyo mashangazi ni hatari huko Pareni.
Mashangazi hatari. Wadogo zangu mimi ni hatari huko.
Ukoo mbarikiwa huu.
Madada ni hatari. Tunamshukuru Mungu.
Na ndugu yangu anaitwa Chris. Nabii ni mtume kwenye ukoo, anatafuta mke.
Uko.
Chris popote ulipo. Umeona eh? Ya, kwa hiyo afu ni ukoo ambao wawapendwa.
Wapenda.
Watu ambao ya, na, sawa.
Tumeokoka.
Sasa nataka nijue sasa nini kina, kwa sababu umesema EP inafuata. Inatoka lini?
Yes. Ila kabla ya EP nimeamua nini kutoa nyimbo.
Utaachia wimbo. Okay.
Na hapa nyimbo niliipata kwenye zile scandals za nguo fupi, yani hivyo.
Watu kuzungumza vibaya.
Yani wakutuza, yeah. Nikasema okay. Nikaandika sasa nyimbo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bila shaka hii ilikuwa inakuumiza sana kichwa. Watu wanapokuchukulia ni mtu fulani hivi mzambi, mzambi.
Iliniumiza hadi mpaka nimeandika nyimbo. Mpaka nimeandika nyimbo. Yeah, ilinitouch. Kwa nini isinitouch? Mimi si mwanadamu. Yeah.
Okay. Na kuna waimbaji wenzako ambao hawakuelewi, wanakuona huyu wa kidunia tu. Waimbaji wenzako wa gospel.
Sidhani. Sidhani.
Okay.
Sidhani.
Wote wanakuunga mkono.
Sio wote. Kuna mmoja baadhi, ila sio wote, no.
Okay. Sawa. Kuna kitu pia najiuliza ambacho natamani nijue, kwa sababu najua wewe na Coy mpo muda kwenye uchumba.
Mahusiano na vingi mna share, mnawasiliana na vitu kama hivyo. Nini kilimsukuma Coy, kama ulimuuliza nataka nijue, hadi akapost akalalamika kuna watu pengine wanakuja DM na wanakutongoza?
Yeah. Coy ni mtu ambaye ana wivu sana.
Okay.
So alishika simu akawa ni anapekua pekua. Sasa alivyoona akaona
So sawa, wamezidi sasa.
Yeah, sasa hii
Too much.
ni too much. Yes. So ni akaenda viral.
Okay. Okay.
Yeah.
Na unajua mpaka na posti mtandaoni, naamini hawa waliokuja huko itakuwa ni watu pia maarufu ambao wataona, kwa sababu kama ilikuwa ni mtu wa kawaida, hata ukiposti mtandaoni mtu uko Chongoleani huko Tanga, mtu uko
Kweli mtu ni watu maarufu na ni marafiki zake pia sana.
marafiki zake wengi wasanii hapo.
Wengi wasanii.
Okay.
Yeah. Wengi wasanii sana.
Marafiki zake. Kwa hiyo na nilimsikia anasema kwamba wanamuua, wanakuambia kwamba Coy atakupa nini yule. Umeona sijui ni nini.
Wanamuua. Kweli kabisa.
Wako unajisikiaje? Wako unazipokeaje kuona kwamba mtu anakutaka alafu anamuua mpenzi wako?
Nasipokea. Actually, unamwona mjinga huyo mtu. Yeah.
Na kuna watu wanakuja na ofa kubwa kabisa, magari, manini, pesa za kutosha.
Ya magari ya nini? Mapenzi sio pesa. Yeah. Sijasema hivyo ndio kwamba usiwe na mtu ambaye hana kipato. Hapana.
Yeah.
Yeah. Ila mapenzi sio pesa.
Na kingine pia ambaye anamfuata ni mtumishi. Unajua watumishi kidogo ambao wanaongozwa na Mungu, kuna changamoto kubwa sana kuwashawishi.
Sana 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 sana.
Au wapi neno kidogo wakiwa wanakuja vile, maana Mathayo ngapi ngapi unawasukumia.
Hapana, sifanyaji. Yaani mtu anaongea hisia zake afu nimtupie neno kweli? Hapana, sifanyagi hivyo.
Kuna nyimbo moja niliiona inaitwa Binti Mlokole ya zamani sana. Na jamaa alikuwa ni msela tu, anamtaka dada moja mlokole. Kila akienda kanisani anamfukuzia njiani. Siku moja sasa akamkuta barabarani, akaanza kuwa na approach. Akaombewa jamaa mpaka akaanguka chini. Akaomba ushinde na ulegee.
Hizo ni acting bwana. Hamna kitu kama hicho.
So baada ya Coy kuposti vile na baadaye akaamua kupete kabisa kukuvalisha, usumbufu vipi? Bado upo unaendelea au kidogo ndio kama vile umefunguliwa?
Sana. Yaani kama vile amefungulia. Yaani ndo zimezidi. Yaani bwana. Yeah. Ndo yani zimefuruliza hadi watu wanataka yani kabisa kuoa.
Jamaa.
Yaani kabisa ni mtu anajua huyu amevalishwa pete.
Tena inaonekana kabisa.
Alafu nini bado anataka tena kuingilia kati. Yeah.
Jamani. Pete tayari, anafahamika ni mchumba wa mtu fulani. Nataka nini? Wanataka nini?
Wanataka nini? Ndio hivyo.
Kuharibu mahusiano ya watu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nawaombea sana na natamani kushuhudia harusi yenu, kwa sababu ningependa hiyo pete isije ikapata kutu kwenye kidole hapo.
Asante.
Maana zinakaaga sana hizo Pinela. Yaani pete zinakaaga sana kwenye vidole.
Hata miaka 6. Kweli.
Lakini naamini ya kwako itakuwa tofauti kidogo.
Amen.
Itakuwa kidogo, maana pia yupo baba Masanja hapo, atasimamia.
Baba yupo. Yupo.
Shilingi ngapi hiyo gharama yake?
Sijamuuliza.
Lakini ninavyoiona si haba.
Na amejipinda.
Hebu onyesha kidogo kule. Si haba.
Yeah.
Maana cheka tu kidogo siku hizi nayo si haba pia.
Kweli.
Cheka tu pia nayo si haba. Sawa, mambo mazuri au sio?
Cheka tu si haba.
Yeah, bwana, nafikiri mengi mmeyasikiliza hapa, na kwa mara ya kwanza Pinela ambaye ni mchumba wa Coy amekuja hapo kuongea na sisi. Kuna mtu ambaye anajiuliza bwana, mbona kama ana rasta afu dada huyu ni mtumishi?
Amesema kwamba anazipenda na anatamani ziwe kubwa zaidi. Kwake si shida.
Kwangu si shida.
Sawa, labda kama una cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako, kuna kazi zinakuja kuhusu bidhaa, wanapataje mtu akihitaji hizo sabuni na vitu kama hivyo, kama pia huduma za kiroho unatoaje?
Okay.
Hebu zungumza nao, wanakupataje Instagram na yeah.
Kwenye mitandao yote, Instagram, Facebook, Snapchat ni Pinela Justin.
Okay.
Yeah. Siwezi nikatoa namba.
Yeah, kweli maana.
Yeah, siwezi nikatoa namba. Ila ukinitafuta Instagram, ukiingia DM, nitakwambia.
Okay, kwa huduma yoyote, kutaka bidhaa, kutaka nini?
Yeah, DM. Yeah. Nini?
Okay. Wimbo unaachia lini?
Just DM. After 2 weeks.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wimbo huo ndani amezungumza vitu vingi sana, wengi wanakuwa wanamsema bwana nguo fupi nini, shape hiyo bandia hiyo fake. Kwa hiyo humo amezungumza na vitu vingi kuhusu hilo swala, au sio?
Yes. Yes.
So nafikiri kikubwa kabisa ni kuendelea kumfuatilia Pinela mitandaoni huko. Msisahau kwamba ni mtumishi, ni mwimbaji wa gospel.
Mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo naombeni tuendelee kusikiliza nyimbo zake, tumpe support kwenye bidhaa ambazo anafanya. Anauza sabuni, mafuta na vitu kama hivyo zake mwenyewe. Kwa hiyo tumsupport ili huyu ni kijana wa Kitanzania, mwisho wa siku pia tumfanye kuwa miongoni mwa milionea, matajiri, au sio?
Yeah.
Na ili huduma izidi kwenda zaidi, au sio?
Yeah, kweli.
Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine.
Kweli kabisa.
Asante.
Asante.